Kwa hiyo bado tunarudi kwako mtaalamu, tutafanyaje kujikinga na hii hali ya usugu wa dawa?
Asante sana, nashukuru kwa swali la msingi sana. Kujikita tunaanzia kwenye chanzo cha huu usugu wa dawa, vitu ambavyo vinapelekea, kwa sababu tulichokiangalia ni kwamba mtu anapata dozi ambayo haitoshi. Chochote kinachotokea, dozi haitoshi, dozi haitoshi, au unatumia dozi ambayo sio sahihi. Kuna vitu ambavyo vinapelekea kwa nini watu wanafika sehemu hawapati dozi ya kutosha. Hivyo vitu ndio ambavyo vinaweza vikatupelekea hata namna tunavyoweza kujikinga inaweza ikatusaidia. Kumekuwa na utamaduni, watu anaumwa tu, anasikia ana homa, anatoka tu anaenda dukani, duka la dawa, anafika pale anapewa labda anapewa dawa za malaria au anapewa nichome Power Safe, Ceftriaxone ni dawa ambayo ni maarufu sana, watu wanazitumia. Naomba Ampiclox, kuna dawa watu wanazijua, Azuma, naomba Azuma, ni azithromycin. Watu wanaenda tu kuchukua kwenye duka la dawa. Lakini tukiangalia kwa mfano hiyo dalili anayosikia, anajisikia hiyo dalili anayoipata ya homa, fever. Fever ni hiyo homa ni dalili ya magonjwa mangapi? Kuna tafiti ambazo tulikuwa tunazifanya zinaitwa febrile illness. Febrile illness maana yake unakuwa una homa lakini sababu zake hatuzijui. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunachunguza kuangalia magonjwa yale yote ambayo anaweza kaendana na dalili za homa. Sisi tunajua mtu akiwa na malaria anaweza kupata dalili ya homa. Mtu akawa na UTI anaweza kupata dalili ya homa. Mtu akapata maambukizi ya damu anaweza kupata dalili ya homa. Mtu akapata maambukizi ya fangasi ya namna nyingine anaweza kupata dalili ya homa. Watu wanapata maambukizi ya virusi anaweza kupata dalili ya homa. Sasa kutarget kujua kabisa kwamba hapa ninachokitibu ndio sahihi kwa kutumia dalili tu uliyoiona, nafikiri ndio makosa hapo yanaanzia pale. Kwa hiyo cha kwanza, watu wana utamaduni wa kutumia dawa bila maelekezo ya wataalamu. Watu wanakwenda kujinunulia dawa wenyewe, alafu wanatumia kwa namna ambayo wanaweza. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto pale inajitokeza ya watu kutumia dawa ambazo sio sahihi. Kwa mfano vimelea hawa kama virusi, virusi huwezi ukatibu kwa antibiotic kwa sababu iko dedicated kwa bakteria. Kwa hiyo ukiangalia kwenye presentation yangu ukasema kuna limitation sana kubwa sana kwenye hizi antibiotic. Kuna moja inaitwa chlorhexidine, ina sehemu kidogo inaweza ikasaidia kwenye virus, lakini sasa sio kwa ukubwa huo. Kwa hiyo ni wangapi pia ambao wanaweza kutumia hiyo dawa ya chlorhexidine? Kwa hiyo kiukubwa kabisa na makubaliano pia ya Shirika la Afya Duniani na wizara yetu ya afya ni kwamba hizi dawa za virusi, dawa za bakteria haziwezi kutibu virusi. Kwa mtu akiwa na maambukizi ya virusi hawezi kutibiwa kwa hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano watu wanatumia dawa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo cha kwanza, lakini pia kuna uwezekano pia kwa mtu kujinunulia mwenyewe, kujiamulia mwenyewe bila maelekezo ya kitaalamu, kuchukua dawa na kutumia. Kuna uwezekano pia asimalize hiyo dozi kama hafuatiliwi. Kwa unaweza kukuta mtu anatumia dozi. Kwa mfano tunajua common huku ukiangalia kwenye mazingira yetu, mtu anapata hapa, anapata irritation, ni tonsillitis. Kwa maana na tonsillitis, na matonsils, tunaita matonsils au tunaweza tukaita labda tuna matezi. Ya, anapata matezi, sijui imekula ice cream, imefanya nini? Alafu dawa anaweza kaenda tu anachukua Pen V. Anajua kama anaenda kuchukua Pen V au anaweza kaenda duka la dawa akaambiwa okay, tumia hii Pen V. Au mwingine akamwambia anatumia Ampiclox. Anaweza akatumia. Lakini sasa jinsi zilivyo hizi, unavyoendelea kutumia wale ndio unazidi kuwadhoofisha wale vimelea. Kwa hiyo inafika muda kabla dozi haijaisha anajiona ana nafuu. Yeye sasa anafanya maamuzi ya kusitisha ile dozi. Tena kuna wengine kabisa wana style, akifika duka la dawa anasema naomba nusu dozi, haji kumalizia tena hiyo iliyobaki. Anachukua nusu dozi kwa sababu pia kuna level za uchumi ambazo pia zinapelekea huko. Kwa hiyo anachukua nusu dozi, anatumia nusu dozi, anapata nafuu, anaacha hapo. Hizo ndio tunasema anatumia dozi ambayo haiwezi kufikia. Lakini zote hizo ni kutumia dawa bila kufuata maelezo ya kitaalamu, kwa sababu ukiandikiwa ile prescription na tabibu pale anakuandikia kwamba hii dawa unatakiwa utumie kwa staili gani na utumie kwa muda gani. Kwa hiyo ukisitisha njiani utakuwa unafuata maelekezo yako, ufuate maelekezo ya mtaalamu. Hiyo ndio sehemu ambayo na hii. Kwa hiyo ukiangalia sasa, tuna mazingira hayo ya watu ambao wanajinunulia dawa wao wenyewe, wanatumia dawa bila ushauri wa kitaalamu, wanatumia dawa bila kufuata maelekezo ambayo yamethibitishwa baada ya tafiti mbalimbali.
Na watu utasema kwamba yani wapo wengi, yani mnaona
Sana, wako wengi sana. Kwa hiyo kwenye familia zetu, huko kwenye mazingira yetu ya kijamii.
gazeti.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaweza tukaikuta pale. Sehemu ya pili ambayo tunaweza tukaipata ambayo ni changamoto tunapotoka pale. Kwa hiyo tuna kazi sana. So tunaomba tuende kwenye hizi point alafu tuangalie namna ya kusuluhisha hili tatizo. Kwa hiyo kwa tatizo kama hili la usugu wa dawa ambao unapelekewa na watu kutumia dawa bila ushauri wa kitaalamu, shauri watu watumie ushauri wa kitaalamu. Watu waende kwa sababu wataalamu wamejifunza, na wataalamu sasa waweke uweledi, wataalamu watumie tasnia yao vizuri ili waweze kuandika dawa sahihi.
Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha msingi sana. Kwa hiyo sehemu nyingine ambayo pia inaweza ikaongezeka hapo ni watu waangalie kwamba majibu yale ambayo wanatumia tiba ile ambayo wanaitumia iwe na base sana kwenye umegundua nini kwenye mwili wa huyu mgonjwa. Maana yake lazima tuangalie kwamba asilimia kubwa tufanye vipimo vyetu, tufanye vipimo maabara. Yaani tu tukafanye vipimo maabara ili tusaidie kufanya maamuzi sahihi. Kuna kipimo kile kinaitwa culture and sensitivity, kipimo cha kuotesha na kupima ufanisi wa dawa kabla haijatumika mwilini. Kile kipimo ni kipimo cha msingi sana ambayo inakuwa ni kama tunasema kina hadhi ya dhahabu. Kuna presentation inaeleza kuhusu gold standard. Ni gold standard kwa ni hadhi ya dhahabu, ni kipimo ambacho kinatumika kutathmini haya maambukizi mengine ya bakteria. Kwa hiyo kwa sababu kile kipimo kinatumia labda muda kutoa majibu, wakati inatolewa tiba, daktari anatoa tiba au tabibu anatoa tiba ile tunaita empirical treatment ili kumsaidia mgonjwa, bado at the same time muda huo huo ichukuliwe kipimo kiende maabara kwa ajili ya kuendelea kuangalia ile dawa aliyoanza kutumia ni dawa sahihi au la. Maana yake maamuzi ya kliniki yategemee majibu ya maabara. Kwa hiyo pale tuweze kuwekea msumari hapo, kwa sababu kupitia majibu ya maabara tumekiona, yani tumeona tiba itakavyofanya kazi kabla haijaanza kutumika kule kwenye mwili. Kwa hiyo ni sehemu ya msingi sana watu waende kutumia ushauri wa kitaalamu.
Naomba nikusimamishe.
Sawa.
Mi naona hilo jambo la empirical treatment tulisikia sehemu ya ulikazie kidogo, ya ulielezee kwa kidogo kwa upana ambao mtu jamii inaweza ikaelewa ya jinsi ulivyo.
Asante sana. Yeah. Nashukuru. Yeah. Asante sana. Ukisikia empirical treatment ni yale matibabu ambayo tabibu, daktari yule ambaye amekuona anakuandikia uanze kuyatumia kabla ya kupata majibu ya maabara. Kwa hiyo unakuta majibu ya maabara yale maalum ya hicho unachokifanya. Kwa mfano, kuna vipimo ambavyo vya haraka ambavyo vinaweza vikakadiria kwamba wewe una maambukizi ya bakteria. Kwa mfano kipimo kinaitwa full body picture. Kuna presentation pia nimejaribu kueleza kuhusu kipimo cha picha ya damu, full body picture FBP, watu wengi wanajua hicho kipimo. Kile kipimo kinaweza kukwambia huyu ana maambukizi ya bakteria mahali. Ni kipimo ambacho kinatoka kwa muda mfupi, ndani ya dakika 20 ushapata majibu yako. Kwa hiyo ndani ya dakika 20 tukiwa tumepata yale majibu, yanaweza yakampa mwongozo tabibu kuona kuna maambukizi ya bakteria, lakini haimwambii kama ni bakteria gani, haimwambii kama ni bakteria ni Escherichia coli au ni bakteria inaitwa Staphylococcus aureus, haimwambii kama ni Neisseria meningitidis, haimwambii kama ni bakteria gani. Kwa ni kipimo ambacho kinampa makadirio. Kikimpa yale makadirio, kuna makubaliano ambayo yamefanywa na Shirika la Afya Duniani, tukatengenezewa guide kama vile ni standard treatment guide, ni kama mwongozo fulani ambao upo kwa ajili ya kuongoza matibabu, lakini ule mwongozo pia umetengenezwa baada ya tafiti mbalimbali. Yaani kwa mfano tukaona mtu ana maambukizi ya bakteria, tumefanya kipimo cha full body picture labda cha haraka kile kikampa majibu yale ya awali, akaona kwamba kuna maambukizi ya bakteria, lakini mtu analalamika pia muda huo huo akijisaidia anapata maumivu kwenye haja ndogo, ana maumivu chini ya kitovu, tumboni kwenye nyonga panauma. Kwa hiyo tunaweza daktari akaja akaangalia kwa kutumia utaalamu wake akaona hii ina indication kubwa, ina muonyesho mkubwa kwamba kuna maambukizi kwenye njia ya mkojo ambayo tunasema ni kama urinary tract, kwenye ule mfumo wa mkojo. Kwa hiyo akaja akatafuta dawa nzuri katika zile. Sasa ile mifumo ilivyotengenezwa, yale ule mwongozo umefuata kwamba tafiti zimeonyeshaje. Unaonyesha labda tafiti zimeonyesha kwamba kuna bakteria ambayo ni maarufu anaitwa Escherichia coli. Yule bakteria ndio anayesababisha UTI kwa asilimia kubwa. Na katika yule Escherichia coli bado dawa ambayo inaonekana ikifanya kazi vizuri ni dawa A, B, C, D. Inaonekana labda ceftriaxone, inaonekana labda ciprofloxacin, inaonekana labda azithromycin. Kwa hiyo zile dawa zinakuja pale kwenye orodha. Kwa hiyo mtaalamu anajua kwa sababu yeye kwenye eneo lile. Kwa hiyo anaamua kutoa matibabu kutokana na mwongozo ambao amepewa pale kwa kutumia yale majibu ya kujua kwamba huyu tayari ana maambukizi, inaonekana na maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo haya matibabu ambayo unapata kabla yale majibu ya uthibitisho wa jinsi dawa zinavyofanya kazi kutoka maabara, tunaita empirical treatment. Hii tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaelezea hii sababu ya kwanza ambayo inapelekea watu kutumia dawa kiholela. Lakini pia pointi ya pili ambayo inaweza ikawa inapelekea usugu wa dawa kwa ukubwa. Tunaweza tukapata kwenye mazingira yetu. Kwa mazingira yetu kwa sura gani? Tuwa tunatumia dawa.
Lakini hatuzingatii sana hizo dawa. Baada ya yale mabaki, baada tushamaliza kutumia hizo dawa, tunaenda kutupa wapi? Hatuzingatii sana. Kwa mfano, hebu angalia, tunaweza tukatumia syrup ya Ampiclox, labda ukampa mtoto, lakini kile kichupa cha ile dawa ya maji ya Ampiclox, baada ya pale unaenda kukitupa wapi? Huwa kwa kawaida, kwa mfumo wetu tuliozoea, si watu wanatupa tu kwenye takataka za kawaida. Tunajua mfumo wa maji jinsi unavyotokea. Mfumo wa maji unatokea kwa mfumo wa drainage. Drainage unakuta maji kama ni mvua ikinyesha inakusanya maji kutoka sehemu zote mbalimbali, yanakuja kwenye mfumo mmoja, afu yanaingia kama ni kwenye mto, yanasafiri. Haya ndio yanakuja yanatupa vyanzo vyetu vya maji ambavyo tunaweza tukapata. Kwa hiyo sasa ukiangalia kinachotokea, kama haya maji yatapita yakachukua sehemu ya mabaki ya zile dawa, yakaja yakaingia kwenye vyanzo vyetu vya maji, maana yake tukiwa tunakunywa tu maji ya kawaida, tukiwa maji ambayo tunatumia kupikia, tutakutana na kiasi fulani cha antibiotic ambacho kiko mle ndani, lakini kile kiasi hakitoshi, ni kiasi ambacho hakifikii ile dozi ambayo inatakiwa ya antibiotic. Kwa hiyo ile inapelekea tunakuwa kwenye kundi sawa na wale ambao kama wametumia dozi ambayo haitoshi ya antibiotic. Tujue kwamba sisi tuna vimelea wapo tu, tunaishi kama marafiki, na vimelea ambao tunaita normal flora ambao ni visaidizi wa mwili ni takriban mara 10 ya seli zako za mwili. Kwa hiyo ni wengi sana. Sasa wale vimelea, na mara nyingi pia tunajiambukiza wenyewe magonjwa, kwamba wale vimelea ambao wako kwenye mfumo labda umeng'enyaji ambao ni visaidizi pale, wakihama wakiingia kwenye njia ya mkojo ndio wanasababisha UTI. Kwa hiyo unaona ukiangalia hata uzazi, kwa nini wanawake wanaweza kupata maambukizi zaidi ni kutokana na maumbile yao jinsi yalivyo. Kwa hiyo wanaweza pia wakajiambukiza wenyewe zaidi kuliko kupata maambukizi kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo vimelea ambao wako sehemu ambayo wanasaidia ni kama visaidizi, inaitwa normal flora, wakihama wakiingia kwenye sehemu ambao wanasababisha madhara au wakiingia kwenye damu, basi ndio wanasababisha hizo shida. Sasa hawa vimelea wanatakiwa wawe salama siku zote. Kama tukitumia kiasi fulani cha dozi ya dawa, tunakunywa maji kawaida, tunahisi kama ni sehemu ya afya, lakini yale maji yetu tunayokunywa yakawa yana kiasi fulani cha mabaki ya dawa, tunawaharibu hawa normal flora tuliowabeba. Baadaye wakija wakitusababishia magonjwa tunashindwa kuyatibu kwa sababu tayari walishatengeneza vile vinasaba. Kwa hiyo namna sasa ya kupambana na hii ni namna nzuri, na hapa kuna tafiti pia zimefanyika dunia kwenye mabara yote, imeonekana kuna shida sana kupatikana kiasi fulani cha mabaki ya dawa hizi kwenye vyanzo vyetu vya maji, lakini pia imeonekana pia kuna baadhi ya vile vinasaba ambavyo vinaratibu uwepo wa usugu wa dawa, pia kuna ambao vinaonekana viko free kwa hiyo kwenye maji. Kwa hiyo kwa mfano ukachukua ukapata kipande fulani cha DNA ambacho kiko kinaelea labda kwenye maji cha usugu wa dawa, labda tukiwa labda maalum, kuna ambavyo kitaalamu labda ambavyo tunaviita labda CTXM labda ambazo kuna hiyo SHV, labda vile vinasaba ukavikuta vipo kwenye maji, afu yale maji ukayanywa, kuna namna fulani ambayo vinasaba vinahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo inaitwa conjugation. Sasa ikija ikikaa karibu na wale vimelea wetu ambao ni normal flora, bado vile vinasaba vinaweza vikajiambukiza vikaingia kwenye vinasaba vya bakteria ambao tunabeba kama visaidizi ambao wako mwilini. Baadaye inaweza ikapelekea huu usugu wa dawa pia ukatokea kwa sisi tu kufanya kutokuwa makini wakati wa kuwekeza kwenye jinsi tunavyo dispose hizi takataka. Kwa hiyo ni namna nzuri sana, nafikiri kuna utaratibu mzuri sasa uwekwe wa namna nzuri ya kuweza kutelekeza haya matakataka. Labda kwa namna ambayo naweza nikashauri kwa mfumo ambao unaweza tukaanza mwanzo, unaweza kuhakikisha kwamba unaifunga vizuri. Yaani kama ni chupa ile imebaki, unaifunga vizuri kwa sababu bado ndio mifumo yetu ambayo jinsi tunavyoweza kutupa takataka, unaifunga vizuri ile chupa kuhakikisha kwamba hata ikipata magharika ya aina gani, hakuna namna yale maji yatakuja kuchanganyika na huku ndani. Kwa hiyo ifunge na mfuniko wake vizuri, alafu ndio uiweke kwenye takataka. Kama utaiweka ndani ya mfuko pia utaongeza nafasi nzuri pia ya kuweza kuzuia hayo maambukizi ya hivyo vinasaba ambavyo vinapelekea usugu wa dawa. Hiyo ni sehemu ya msingi sana pia tulikuwa tuangalie.